Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zetu waandishi wa habari tumewaita ili tuweze kuzungumza na ninyi kuhusiana na mwendelezo wa kuwapa taarifa juu ya maendeleo ya ndugu zetu ambao walipata ajali ya moto kule Morogoro ambao tunao hapa hospitalini. Na tunafanya hivi kuweka utamaduni wa kwamba ni muhimu kila siku tuwe tunawapa taarifa ya maendeleo ya majeruhi wetu wanaendeleaje, lakini pia kama kuna jambo la ziada ambalo tunataka kuwashirikisha basi ni muhimu tuwaambie ili tuweze kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi ambazo zina usahihi. Kwa hiyo leo tumewaita kuwaambia kwamba kwanza majeruhi wote ambao tunao sasa wanaendelea kuhudumiwa vizuri. Tumeweka jitihada kubwa sana ya kuwahudumia majeruhi hawa. Ukipata nafasi ya kwenda kule wodini utashangaa sana kwa sababu wauguzi na madaktari kwa kweli wamejitoa kwa moyo kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hii ya kuwahudumia wenzetu ambao wamejeruhiwa katika ajali ya moto. Watu wanafanya kazi usiku na mchana. Ukipita wakati mwingine unakuta mgonjwa mmoja kumfanyia dressing, yani ile kumfunga na nini, inachukua karibu masaa 3. Na kama mnavyojua walio wengi wameungua asilimia karibu 80 kwenda 90, 95. Kwa hiyo tunaendelea kwanza kuwashukuru watu wa huduma kwa kweli kwa kazi kubwa wanayoifanya, na tunaamini wataendelea hivyo na kazi hiyo na moyo huo huo na bidii hiyo hiyo. Sasa leo tunataka tuambie, jana tuliwaambia kwamba 39 waliobaki ambao tunao wodini, lakini pia kwa bahati mbaya ameondoka mmoja jana usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo wagonjwa ambao tumebaki nao wodini sasa hivi ni 38 na hali zao kwa kweli zinaendelea vizuri na zinatia matumaini. Kwa hiyo niseme tu katika 38 tulionao, wagonjwa 25 wanajitambua, wanaweza kuzungumza, tunaweza kuzungumza nao. Na katika wagonjwa wengine 13 ni wagonjwa ambao wako ICU, hawa hawajitambui. Lakini pia wagonjwa waliofariki kwa ujumla wao walioletwa Muhimbili. Kumbuka tulipokea wagonjwa 46. Sawa? Wakafariki. Jana tulikuwa tumebaki na wagonjwa 39, wakawa wamefariki 7. Kwa hiyo hadi leo wameshafariki 8, tumebaki na 38. Ninaomba hiyo namba tuiweke vizuri. Tulipokea wagonjwa 46, watatu walifariki sio siku hiyo ya kufika hapa Muhimbili. Sawa. Siku moja baadaye wakafariki 4, wakabaki 39 kama tulivyoripoti jana. Usiku wa kuamkia leo wamefariki mmoja, wamebaki 38. Kwa hiyo so far hiyo ndio takwimu sahihi ya hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo kwa nini tumewaita kuzungumza na ninyi? Kwanza ni kuambia kwamba kazi hii tunaendelea kuifanya vizuri na inatupa matumaini. Lakini la pili, mnakumbuka siku hiyo ya Jumapili tuliwatangazia wananchi ambao wana ndugu zao ambao wamejeruhiwa katika ajali ile waje kuhakikisha kwamba wanafanya utambuzi wa ndugu zao. Wameanza kujitokeza, isipokuwa tumepata changamoto sasa kwa hawa ndugu ambao wanajitokeza kuja kutambua ndugu zao. Unakuta mgonjwa mmoja ndugu, kuna watu wawili wanajitokeza wanasema huyu ni ndugu yangu. Sasa wakishajitokeza watu wawili wanasema huyu ni ndugu yao, kila mtu anasema huyu ni ndugu yangu, anasema ni ndugu yangu. Tukawaambia umetumia vigezo gani vya kumwangalia? Mtu anasema kwanza alikuwa amenyoa kiduku, mkizingatia wale walioungua wengi ni vijana. Sasa katika wagonjwa tulionao pale wengi wamenyoa viduku, si ndio ile staili ya nywele inaita kiduku. Kwa hiyo hicho kigezo tuna kidisqualify kwa sababu karibu 13 wote wamenyoa viduku. Mwingine anasema alikuwa na mguu mkubwa. Sasa walio wengi pia wana miguu mikubwa, umeona? Kwa hiyo kigezo hicho pia bado tunakiweka pembeni. Lakini kwa sababu walio wengi wameungua asilimia karibu 80, 90, utambuzi pia unaleta changamoto. Kwa hiyo wale ambao wameweza kuzungumza na kusema mimi ndugu yangu ni fulani, wale hatuna shida nao. Lakini wale ambao wako ICU Tumeona tuwashirikishe wenzetu kutoka kwa mkemia mkuu ili watusaidie sasa kuweza kuchukua vipimo ili waweze kuoanisha na ndugu wa hao majeruhi waliolazwa wodini walioko ICU, ili tuweze kuhakikisha kwamba akitokea mtu anasema mimi huyu ndugu yangu, basi tutapenda kuchukua kipimo ili kikapimwe kwa mkemia mkuu ili tuweze kuhakikisha kwamba zoezi hili haliingii dosari. Kwa hiyo hapa mbele yetu tunao katika namna mbalimbali katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kuwashirikisha wameitikia kwa haraka, toka jana wako hapa, sema utachukua sampuli kwa mgonjwa huyo ndugu, na ni nini kinahitajika hususan kwa wagonjwa ambao wamelazwa ICU ambao hawajitambui zao kupitia njia ya kitaalamu zaidi, huyo ana kichwa hivi, huyo ana mguu mpana, kwa sababu pia wameungua, wengine wamevimba, miguu imevimba. Pasi kuwakaribisha ajitambulishe.
Habari, jina langu ni Hadija Saidi Mwema, ni meneja wa maabara ya vinasaba Forensic Biology and DNA kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, ambako kama alivyoeleza afisa habari kutoka Muhimbili, sisi ndio tunapima hizi sampuli za kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba. Kwa hiyo katika sehemu ambayo natakiwa kutoa ufafanuzi, alieleza kwamba kuna sampuli ambazo zinaendelewa kuchukuliwa kutoka ICU na kwa wale wenzetu ambao waliotangulia, zile tutazipima vinasaba vyake. Lakini katika kulinganisha, ili kuweza kutoa ule uhusiano, tutahitaji kulinganisha hizi DNA au vinasaba kutoka kwa hii miili au hizi sampuli ambazo tumezichukua na wale ndugu zao wa karibu. Kwa kuanza, tungependa kufafanua sampuli ambazo zinaweza kutoa ulinganishi kwa kitaalamu kwa urahisi zaidi ni zile kutoka kwa wazazi wawili na pia zile ambazo zinazotoka kwa watoto, endapo wazazi wa ndugu wa marehemu au wa wale wagonjwa mahututi wapo, basi tungependa kuanza kuchukua sampuli za wazazi kama wapo. Lakini vile vile tungependa kuchukua sampuli za watoto, kwa sababu kitaalamu sampuli hizi za wazazi na sampuli za watoto zinarahisisha katika utambuzi, kwa maana zile DNA zao zinakuwa na mahusiano ya karibu zaidi. Lakini endapo wazazi, inawezekana kabisa ukawa kuna wenzetu waliopo wazazi wao labda nao walishatangulia au hawajabahatika bado kuwa na watoto, hapo sasa ndio tutaomba ndugu wa karibu, kwa mfano kaka, baba mdogo, dada na kadhalika. Kwa hiyo wale wenzetu wanaokuja kusema kwamba ni ndugu yangu, tutakuwa tunauliza huo uhusiano, kwa maana kwamba ili kurahisisha ule ulinganishi. Lakini kitaalam tu ningependa wananchi wafahamu kwamba urahisi wa ulinganishi ni wa wale ndugu wa karibu zaidi, yaani baba, wazazi wale baba, mama au watoto. Lakini vile vile endapo hawa watakuwa hawapo, basi tutakwenda katika level ya ndugu wengine wa karibu. Asante.
Sasa limeeleweka. Tunayo orodha ya mgonjwa amelazwa wapi, sawa, anajitambua au hajitambui. Sofia, naomba wapatie kila chombo moja moja ili kwa ajili ya kumbukumbu zaidi, na nimeisaini hiyo. Hii ndiyo taarifa rasmi ya status ya majeruhi tuliyokuwa nayo. Sawa jamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.